Na smart, lakini kuna kitu ambacho nimekinotice kwake ni kwamba siku ya leo amekula bwanga moja kidogo ni tofauti na kila siku ambavyo tunamuona.
Bwana poa, uko fresh mzazi?
Niko fresh kabisa. Nimeona umekula kodi nzuri kabisa, lakini kitu nilichogundua siku ya leo umebadilisha style yako mavazi. Hii yote ni kwa sababu gani?
Utofauti kwa sababu Koffi ni mkongwe na mimi leo nimekuja katika mavazi ya kikongwe. Unajua bwanga ni style ya kizamani kidogo ya old school miaka 90, na mimi kwa sababu miaka hiyo pia nimeishi na nimecheza muziki ya Koffi tangia miaka hiyo. Naona leo ni kumwenzi kwa sababu yule ni mkongwe na mimi pia ni mkongwe pia. Nimeona hata mavazi nitakayovaa siku ya leo yaendane na maudhui ya show ya leo.
Wewe ni shabiki wa mziki wa rumba?
Of course napenda rumba, napenda rumba sana. Hata zamani nilikuwa nacheza show, unajua katika maharusi ile unaitwa nini, full viuno nini, kwa nyimbo za Koffi yani da usipime. Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanatafsiri kwamba wanaopenda sana mziki wa rumba ni watu ambao ni warevi sana. Wewe kwako waga unatafsiri vipi huu mziki wa rumba?
Yeah, nia ya mziki ni kuburudisha na kuelimisha. Mwisho wa siku hata kama una stress, mziki unakufanya unapata mizuka fulani ya kujifanya ujisikie vizuri katika hii dunia. Kwa hiyo mtu anavyotafsiri ni yeye tu, lakini kwangu mimi mziki ni furaha na upendo. Kwa hiyo sio ulevi wala si kitu kibaya kwangu mimi.
Mwaka jana ulituandalia vitu vingi sana vikubwa na tumekufuatilia sana na ulikuwa na movement kubwa sana.
Yeah.
Nakumbuka last time umetwitter ulikuwa umeandaa place moja, ulikuwa unazungumzia tamthilia yako ambayo inaendelea. Kwa mwaka 2020 ni vitu gani ambavyo umewaandalia mashabiki wa kwako?
2020 ni kubwa sana kwangu kwa sababu naamini kabisa kwamba Mlela Production imesimama tayari. Yeah, kwa hiyo mwaka huu inshallah Mwenyezi Mungu akipenda kutakuwa kuna tamthilia nyingi sana zinazokuja chini ya Mlela Production na movie nyingi kubwa za kimataifa. Yeah.
Ndio mlikuwa mnakamilisha ile tamthilia yako wewe na Ebitoke ambayo ilicheza siku ile, waandishi wa habari tukatokea, afu siku ya jana ndio mlikuwa mnamalizia malizia.
Hapana, kilichotokea ni kimetokea kwa sababu ndivyo hivyo kilivyokuwa. Lakini mwisho wa siku kinaendelea kutokea na kitokee kwa sababu kila kitu kinatokea natural, kinatokea kikiwa kinajitokeza chenyewe kwa mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ilikuwaje mpaka mkaja mkakutana na Ebitoke, una show love? Nimeona mpaka ulikuwa unaonyesha mahaba shata shata unamnyenyua.
Sisi ni binadamu unajua, na siku zote wanaogombana ndio wanaopatana. Unajua ukiona watu wamegombana usijifanye kimbelembele sana kuingilia ingilia, kwa sababu hujui kwa nini wamegombana na vitu vingine. Lakini mwisho wa siku ni kwamba haya ni maisha, sisi ni binadamu. Mwisho wa siku tunasameana, mambo mengine yanaendelea kwa sababu sisi ni wasanii. End of the day tunaweza tukafanya kazi na maisha yakaendelea, tukaingiza kipato hivyo.
Hii
Kwa hiyo mmerudi kwenye mapenzi ya kawaida ama kuna kitu mnakitengeneza?
Sisi ni marafiki wapenzi wa karibu. Kwa hiyo mimi na Ebitoke ni washikaji sasa hivi wa karibu, ni marafiki tu.
Sio wapenzi.
Yeah, sio wapenzi.
Unadhani hii inampa picha gani Precious Stella?
Hata Beyonce ni mshikaji wangu tu pia, alikuwa ni rafiki mpenzi wa karibu. Kwa hiyo sidhani kama anapata picha yoyote tu ya kumfanya yeye achukie, sababu yeye ni rafiki tu, hakuwa na issue yoyote kwangu.
Siku ya juzi nilipiga story na kaka yake Ebitoke Kitenge, akanipa kwa dodoso tu kidogo, akasema kwamba ulimpa milioni 100 Ebitoke. Is that true kwamba ulimpa Ebitoke milioni 100 kama zawadi?
Kitenge naye mtu wa kujiongeza kidogo, milioni 100 is not a joke. Yeah, lakini of course tumefanya mambo mengi mimi na Ebitoke, mengine ni asili, lakini si milioni 100 huwezi ukasema tu milioni 100 sana, lakini tumefanya tu mambo mengi na tuna plani nyingi sana mimi na Ebitoke. Lakini kusema milioni 100 haikuwa issue sana, lakini kuna kiasi kidogo. Sasa unajua ukijiongeza kidogo Kitenge na yeye. Yeah.
Tupiga story pia na Simco yule mshikaji ambaye alionekana na role na Ebitoke baada ya zile harakati zako wewe na Ebitoke. Yule jamaa alisema kwamba alikutana na Ebitoke baada ya wewe kuachana naye, na Ebitoke alikuwa na ujauzito wako ila mimba ikaharibika.
Ebitoke hakuwa na mimba. Ebitoke aliongea vile kwa sababu alihisi labda mimi ningemrudia. Yeah, kwa hiyo yule ni comedian, kwa hiyo aliongea tu kwa nia ile kwa kipindi kile. Yeah.
Unadhani Ebitoke ana deserve kuwa Miss Tanzania?
Of course Ebitoke ana deserve kuwa Miss Tanzania kwa sababu Ebitoke ni mrembo, ana body nzuri, kimodo, you understand? Ana vigezo vyote. Isitoshe pia ana mashabiki wengi. Kwa naamini kupitia yeye atapata kutangazika zaidi na ataweza kuibrand Miss Tanzania ikawa kubwa zaidi kupitia Ebitoke.
Oh yeah.
Yeah.
Nikushukuru sana kwa jibu.
Asante. Asante sana wana.
Pengine nani ambaye